Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Akizungumza na maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu waliofurika katika viwanja hivyo, Mheshimiwa Bilali amewataka kuzingatia mawaidha walioyapata katika kipindi chote cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kusisitiza ndani ya mfungo yamejitokeza mambo mengi yanayoonyesha imani kubwa ya wananchi kwa viongozi na Mwenyezi Mungu.
Sisi tumebahatika hapa Tanzania, tumefunga mwezi wa Ramadhani kwa salama na amani. Wenzetu katika nchi nyingine wamekuwa katika misukosuko mbalimbali, wameshindwa kusherehekea Idi, wameshindwa kufunga Ramadhani kwa utulivu na amani. Kwa hivyo kwetu sisi tuliopata bahati ya kufunga mwezi wa Ramadhani kwa salama na amani na tukasherehekea Idi kwa amani vile vile na furaha zilizojaa tele katika jamii yetu, tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie amani katika nchi yetu, atuongoze katika njia za kheri, atuepushe na misukosuko na balaa katika nchi yetu.
Akimkaribisha makamu wa rais, Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amewataka Waislamu kote nchini kujenga umoja na mshikamano, ambapo wamezilalamikia jumuiya za kimataifa na watetezi wa haki za binadamu duniani kwa kukaa kimya wakati serikali ya Israel ikiendelea kuwaua Wapalestina wasio na hatia na kuwafanya wengine kushindwa kufunga na kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri kwa hofu ya maisha yao.
Mfano wa waumini wa dini ya Kiislamu katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kufanyiana upole kwao ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja, mwili mmoja. Kama kidole kikilalama ama sikio, basi mwili mzima unakesha kwa maumivu na kadhalika. Hivi ndivyo alivyotuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo madhila ambayo yanawafika ndugu zetu wa Palestina, hisi kwamba ni madhila yako wewe Muislamu popote ulipo duniani, lakini Muislamu yoyote yule madhila yakimfika, hisi kwamba ni yako. Hivi ndivyo alivyotuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akizungumza na waandishi wa habari, balozi wa Palestina nchini Bwana Nasri Abu Jaishin ametaka jumuiya za kimataifa kuingilia kati mgogoro kati ya Israel na Palestina na kuhakikisha Wapalestina wanakuwa na haki ya kuswali na kufurahia sikukuu za kidini ndani ya ardhi yao kama wananchi wa nchi nyingine duniani.
My message to the all international community, not only international organizations and all Muslim Ummah. Palestinians, they have right to live like all nations. Palestinians, they have right. The Palestinian children, they have right to celebrate like all children everywhere. And the Palestinian Muslims, they have right to pray in the mosque, in the Salat al-Eid.
Kwa hiyo tusherehekee sikukuu kwa salama na amani, tuende katika viwanja ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavitaka. Tumwabudu Mwenyezi Mungu na miezi hii iliyopo, sio kwa sababu mwezi wa Ramadhani umekwisha basi tunaendelea na mambo mengine. Hayo ndiyo mausio yetu kwa sikukuu ya leo ya Eid al-Fitr.
Kutoka hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam ambapo swala ya Eid el-Fitri kitaifa ilifanyika, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.